Shule 348 zilizoagizwa kufunga sehemu za mabweni zina majuma 4 kuhakikisha kwamba zimefikia viwango hitajika ili kuhakikisha usalama wa wanafunzi shuleni. Akizungumza mapema leo, mwenyekiti wa muungano wa shule za kibinafsi nchini Charles Ochome alifichua kuwa wamefanya kikao na Wizara ya Elimu na kukubaliana kuwa shule hizo zitaruhusiwa kuendeleza shughuli zao za kawaida iwapo tu zitaafikia viwango hitajika vya usalama. Andin Kilemi na maelezo zaidi.
Shule zilizoathirika wakati wa ukaguzi uliofanywa na Wizara ya Elimu kubaini ubora wa viwango vya usalama katika shule za msingi za bweni sasa zina majuma 4 pekee kuhakikisha zimeafikia viwango hivyo.
Schools that had those problems, we have communicated to them, the ministry communicated to them. They are supposed to make good those areas which were not right. And we are in recess. You are all aware schools are closed. So the schools are working on those areas. I believe within the next 2 to 3 weeks, many of them will have complied, and we expect the ministry will be going back to assess and give them a clean bill of health.
Akizungumza na wanahabari mapema leo, mwenyekiti wa muungano wa shule za binafsi nchini Charles Ochome aliwataka wazazi kutokuwa na wasiwasi, kwani si shule zilizofungwa bali ni vitengo vya bweni ndivyo vinavyohitajika kusitisha shughuli zake.
No school has been closed. What was closed are the boarding part of the schools, and that was only on areas where they were found not to comply.
Baadhi ya vigezo vilivyoangaziwa wakati wa ukaguzi wa shule hizo ni pamoja na kuwepo kwa milango miwili inayofunguka kwa nje katika mabweni, kuwepo kwa vifaa vya kuzimia moto miongoni mwa maswala mengine.
You agree with me, in 2-3 weeks a school can put a door. There were others which did not have things like firefighting materials, and I think those are things they buy and put into those places. So I believe with the time we have up to 6th before the schools open, those things will have been done and the schools will have complied.
Wizara ya Elimu iliagiza shule 348 za msingi kufunga sehemu zao za bweni kufuatia moto uliozuka katika shule ya msingi ya Endarasha mwezi Septemba na kuwaua wanafunzi 21. Kaunti ya Nairobi iliandikisha idadi kubwa ya shule zilizoagizwa kufunga kwa jumla ya shule 49, ikifuatiwa kwa karibu na Kericho, Uasin Gishu, Tharaka Nithi, Kisii, Kiambu, Meru na Garissa. Andrine Kilemi, TV47.